Yes, ni wakati mwingine kutoka hapa Cutting Master Mlimani City. Nimekutana na my brother hapa, imekuwa ni muda mrefu sana. Inakuwaje bro?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kama
Kama kawaida ni jambo la kushukuru Mungu, mimi nasema alhamdulillah kabisa.
ushajipata kitambo, lakini naona unazidi kujipata zaidi.
Msanii ni kioo cha jamii. Sasa usipokuwa kioo cha jamii wewe utakuwa na mapungufu. Mimi ni kioo cha jamii, jamii inanitazama na mimi naitazama jamii yangu. Tunatazamana.
Au sio? Wewe ni msanii bana, upo karibu pia na WCB. Nilitegemea nikuone huko Ruangwa huko sasa hivi. Mbona tunaona wasanii wengine washaondoka?
Mimi sikuwepo, lakini pia sio wasanii wote wanatakiwa kuwa kule. Kuna kundi baada ya kundi wanabadilisha wasanii kwa sababu kama ni Mtwara wataenda hawa, sehemu nyingine wanapunguzwa baadhi afu wanaenda tena wengine. Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo, ila mimi sijabahatika kwenda.
Okay, lakini kwenye mikoa mingine kwenye listi utakuwepo nafikiri.
Ya baadhi ya mikoa nitakuwepo, mikoa mingine sitakuwepo. Mimi nafuata utaratibu wao kwa sababu ile ni taasisi kubwa. WCB ni taasisi kubwa sana na Wasafi Festival 2023 ni kubwa na kila mtu anatamani kuperform kwenye Wasafi Festival 2023, sio H Baba tu. Kwa hiyo mimi nikipata nafasi kwenye mikoa mingine nitakuwepo, lakini mimi ninachoamini ni kwamba mikoa mingine mimi nipo.
Au sio?
Yep.
Sasa mimi na maswali machache tu. Swali la kwanza tutafanya review ya Wasafi Festival kule Mtwara. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa trending sana ni kitendo cha umeme kukatika. Umeona, yakawa ni masuala ya TANESCO na nini. Lakini ningependa kufahamu kuhusu wewe, ulivyosikia umeme umekata wakati wa wasanii wana perform, nini kilikuja akilini mwako kwa haraka haraka?
Ninachoweza kusema tu ni kwamba hilo tatizo si limetokea juzi wala jana wala si ndio mara ya kwanza. Hapana, huwa inatokea, ni tatizo tu ambalo tunatokea kwa muda mfupi, lakini pia baada ya hapo mambo mengine yanaendelea. Lakini kikubwa tumpongeze Diamond Platnumz Simba kwa alichokifanya. Baada ya umeme ukatika, aliwaambia watu tukutane kesho, show itafanyika kama kawaida. Na kweli kesho yake Diamond alifanya kitu kikubwa sana, kwa sababu Diamond ni msanii ambaye anapenda shabiki yake aridhike. Yaani huwa ndo siku zote anakuwa hivyo. Yaani anatamani shabiki yake aridhike kwa sababu kalipa pesa yake, basi aridhike na amridhishe. Ndio maana show zake zinakuwa ni babu kubwa. Aliperform kwa energy kubwa na amefanya vizuri sana, ni kitu kikubwa sana.
Au sio? Sawa sawa, tuzungumze pia kuhusiana na show ambazo wasanii wanazifanya.
Yule anakutunza, shabiki anakutunza bila kuona mademu. Yaani yeye kapenda ngoma, amekupenda wewe, kapenda unachokifanya, anakuja anakutunza tu. Kwa ni tofauti. Na wapo watu wanatunza 200, 500, 1000, 5000, 10,000 kulingana na yani mmemburudishaje. Mwingine pale unaweza kutaka toka kuuza mazao, ana milioni mfukoni, anaweza kamwaga yote pale. Kwa ni show ambazo zina raha, zina furaha. Ndio maana unaona kuna msanii nilimlisisha wanasema, anaitwa Best Naso. Anafanya na zile show zinamsaidia, anaishi vizuri, ana maisha mazuri.
Kina Neya.
Nei master kabisa wa chaka tu chaka na yeye. Lakini sisi ndio wale ambao waasisi wa Kandaziwa yetu, sababu ndio sisi wenye Kandaziwa. Hiyo nakwambia ni kabla ya Mpenzi Bubu. Yaani Bubu inatoka hapo naenda kuhit. Kabla ya hapo mimi nilikuwa nafanya hizo show.
Au sio?
Kwa hiyo ni show ambazo zinamlipa msanii na msanii anapata fedha na maisha yake yanaendelea. Hiyo ndo chaka tu chaka tour.
Sawa sawa. Kuna wasanii ambao tunawafahamu wameshajipata, wana maisha ambayo tunayaona Instagram. Umeona, kuna wengine hawaonyeshi, watu kama akina H Baba. Mtu anapokuwa anazungumza kama hivyo, unaweza kumwambiaje au una nini cha kumuonyesha ili aamini H Baba amejipata zaidi?
Mimi nataka amini sijajipata zaidi ili tuendelee kuheshimiana.
Au sio?
Akijua nimejipata hata niheshimu ataniogopa.
Sio kwamba heshima ndio itaongezeka. Sasa kumbe H Baba noma sana.
Hapana, mtu akijua unavyomiliki anakuogopa. Anatakiwa sikujue ili aendelee kukudharau.
Kuheshimu.
Yes, dharau inamjenga mtu kuendelea kutafuta. Ukinipa heshima zaidi itanisababisha mimi nibweteke, nijue labda hapa nishafika, kumbe bado mimi mtoto wa kimaskini bado napambana, sina chochote, ila nilicho nacho mimi ndicho hicho hicho ambacho Allah kanijalia, akigawanya kukiweka kwenye maendeleo.
Kumbe au sio?
Kikubwa cha kwako, kidogo cha kwangu. Yaani kikubwa wewe ni chako, ila kidogo cha kwangu mimi H Baba. Kwa changu hakikuhusu, cha kwako kikubwa kaa nacho. Kama na utaona bana H Baba alimjengea nyumba mama yake, nawe kamjengea mama yako. H Baba anataka kumpa zawadi siji mtoto wake nyumba, nawe kampe mtoto wako zawadi nyumba. Kwa hiyo yani kama utapenda nayofanya mimi fata. Hutoyapenda fata mengine, kwa sababu kila mtu na style yake. Mwingine anataka kuonyeshe anaendesha Benz kali, maisha mazuri nini.
Kumbe.
Mimi siishi huko. Mimi naishi ninavyojisikia mimi, sio wewe unavyojisikia wewe.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Hiyo nimekupata vizuri. Ningependa kukuuliza hili swali. Kuna kipindi Harmonize alikuwa anazungumza zungumza sana kwenye mitandao, umeona? Akagusia swala lenu, anatamani wakusanye wewe, Baba Levo, pamoja na Mwijaku. Nafikiri ile uliiona, uliichukuliaje au kuna mlikuwa mmeshaongea labda before ya hapo?
Kwanza mimi naamini kutukutanisha fedha ana za kutukutanisha kwanza. Alafu mimi asinifananishe na anavyochukulia yeye. Anatakiwa kwanza aheshimu, sivyo anavyozungumzia. Yaani anavyozungumzia kama vile wale jamaa wasiokuwa na issue mimi na uwezo wa kuwaita hapa nikakaa nao. Sisi tuna issue zetu, tuna mipango yetu na maisha yetu. Yeye anahangaika na mtoto mmoja, hata tuna watoto 13. Sasa wewe unamhitaji mtu ambaye yani hata familia yenyewe kashakuzidi. Alafu unazungumza tu kwamba eti natamani kumkusanya fulani na fulani na fulani na fulani. Hapana, unakosea kaka zako. Uliowazoea wao ndio waite, sio mimi. Ndio maana uliona mimi sijaenda. Eti atakaye kuja ndio mtajua ndio ana umuhimu na mimi. Umuhimu upi? Wewe ulitakiwa kuwalipa watu fedha zao, mimi ulishanidhulumu, nitaongea kila siku sababu hujanilipa. Ulishanidhulumu, sasa wewe endelea na dhuluma zako na maisha yako. Utakutana na Allah tu. Yaani kitu chochote ambacho unakifanya Allah tu ndiye anayejua kwamba kuna deni unadaiwa la mtu anaitwa H Baba. Hilo hata uingie kaburini lazima ulilipe hilo deni.
Au sio?
Yes.
Umegusiwa na watoto 13
Nina watoto 13 na zaidi na wengine wanakuja.
na zaidi.
Yes.
Okay.
Kwa sasa mtu mwenye mtoto mmoja aanza kupigia kelele zipi? Ada yenyewe hajaanza sasa. Ada kumlipia mtoto hajaanza hata leo. Mimi mama una mtoto wangu, ukiniletea mdomo mbwembwe na kuacha upambane na maisha yako. Ukiniheshimu tatimiza matumizi, haja, tija, chochote kinachohusiana na watoto wangu.
Kila kitu.
Lakini ukiniletea mdomo mdomo, mimi nakaa pembeni, pambana. Mtoto atakuwa atamtafuta babake. Sasa namjua babake ni H Baba. Kwani shida iko wapi? Kwa sababu isije kuwa ndio fimbo, ndio kigezo, ndio kila kitu, yani unionee, yani unifanye kama nakuwa kama mpumbavu kaka.
Au sio?
Hapana.
Huwezi.
Wewe imeshindikana, umeng'ang'ania watoto, kaa nao. Lakini usio unapiga kelele ukikaa kidogo siku ya mitandao h h h, mimi sitaki kuishi huko. Swala la watoto tusiweke kwenye mitandao. Swala la watoto tusiwaingize kwenye maisha yetu sisi binafsi. Hawajui mimi na wewe tulikosana nini, hawajui. Tusiwaingize watoto kwenye swala letu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana wanawaambia mzazi ambaye nimezaa naye mimi, ukishindwa mtoto niletee, mimi naweza kumlea. Sio kwamba siwezi mleta.
Sure.
Lakini sio wewe una baba mwingine na mtoto wangu anakaa pale pale, alafu nataka mimi niwahudumieni nyinyi wote. Haipo hiyo.
Haiwezekani.
Haipo.
Hivyo unaoishi nao sasa hivi ni wangapi?
Mimi siishi na mtoto, niko single. Yani mimi ndio mtu pekee ambaye niko single. Niko single, sihitaji sasa hivi kwanza madem kwanza sihitaji. Yani kwa muda huu. Kuna kitu nakiweka kwanza sawa hapa, nimalizie vitu vyangu ndio tuendelee na mambo mengine.
Au sio?
Yes.
Okay, sawa. Nakumbuka kipindi cha nyuma kabisa H Baba ni mmoja kati ya wasanii wa mwanzo kuposti watoto wao. Na nakumbuka walikushambulia sana. Ile ilikuwa siri vipi?
Sawa. Nilikuwa nawafundisha tu ukubwa ni nini, sababu aliniambia mtoto wako atapata matatizo, hawapostiwi watoto, mtoto sio nikamwambia sikiliza, nyote mnaongea sio Mungu. Anayepanga hili lote ni Mungu pekee. Mimi nimeamua. Nimeposti mimba mpaka anazaliwa hadi kila kitu. Kwa hiyo ni kwamba hakuna kitu kizuri kama kujua nini unachotakiwa kukifanya.
Okay.
Mimi nilijua nini nafanya na nikampa mtoto wangu jina Tanzanite. Walizarau watu. Leo kila mtu anajiita Tanzanite.
Na wanawaposti watoto wao.
Kila mtu, makampuni, sijui nini. Hawasemi kwamba kuna mwamba alianzisha, kwa sababu jina lina miaka 10. H Baba analo. Watu wameweza kujiita sasa hivi Tanzanite, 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 mara kampuni Tanzanite. Jamani, wekeni heshima ya watu walio brand jina la Tanzanite. Hata basi mniite mnipongeze tu, hamwezi. Yaani nyinyi ni roho mbaya tu, roho mbaya tu. Mmepambana na lile jina mpaka limekuwa.
Au sio?
Yes.
Hivi ni zawadi gani ambayo mtoto anatakiwa apewe katika siku yake maalum, labda birthday na vitu vingine kama graduation za shule?
Hakuna zaidi ya zawadi ya kumpa mtoto zaidi ya nyumba. Kwa sababu gari hawezi kuendesha bado mdogo. Na huwezi kumpakia ndani gari useme upaki mpaka wewe ukue ndio uendeshe gari. Mpe nyumba. Kimpa zawadi ya nyumba mtoto, wewe ndo utachagua sasa kwenye akaunti yake. Wapangaji wakipanga kwenye akaunti yake, mpangaji anamwekea pesa mtoto. Kwa pesa inaingia kwenye mfuko wake. Akimaliza shule au chuo akibahatika, anarudi kwenye nyumba yake, anafanya maamuzi yake.
Au sio?
Yes, hiyo ndo zawadi kubwa ya mtoto. Achana makeki, manini, manini, upuuzi tu. Hivyo vingine ni sahihi kwa watu wanavyofanyia watoto wao, sio kama huna uwezo keki keki nini. Sasa kuna watu Wanafanya zile birthday za kukomesha, yani anataka kuonyesha watu kwamba yeye ana hela na nini, yani kwamba mi birthday ya mtoto wangu milioni 30 sio imekatika, milioni 40 mnunulie nyumba mpe, usilete kelele za mdomoni, milioni 30 za kwenda wapi?
Au sio?
Keki hakuna keki inazidi 500,000, haipo. Keki na 40,000, 30,000, 50,000, laki keki nzuri. Sasa je, maendeleo ya mtoto kwenye zawadi ni nini? Hakuna. Umempa zawadi gani kubwa? Mimi siwezi kumfanyia mwanangu birthday ya milioni 10 au milioni 20 na wakati hata kibanda hana, au mimi mwenyewe kibanda sina. Huo ni unafiki.
Okay.
Mpe kibanda mtoto, sema nimemnunulia mtoto wangu nyumba, nyumba yake hiyo ndo birthday yake.
Okay. Ushafanya hivyo tayari?
Ndio naenda kufanya. Ndio naenda kufanya. Anaenda kufanya nadhani bado kama siku 4 hivi nafanya. Nitamkabidhi, ni mwanangu, nampenda mwanangu. Watoto wangu wote mimi nitafanya hivyo, watoto wangu wote. Allah tu anijalie, Allah anipe mwisho mwema, anizidishie pia. Tashukuru.
Au sio? Yes, yalikuwa ni maswali machache tu ambayo nimemuuliza H Baba hapa hivi, kazungumza mengi kidogo, nafikiri kuna kitu pia umejifunza kuhusiana na watoto, au sio?
Ndio. Ndio.
Mimi naitwa Brans TZ ENT Entertainment, endelea kufuatilia exclusive kibao kupitia Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.